Kuwa inahangaika kwenda kucheza ligi kuu, na kwa sababu naelewa mpira na nimecheza mpira, Chanongo anajua mambo makubwa mawili lazima yafanyike. Timu haiwezi ikasonga mbele kwa bakuli, yaani tuchangishane tuchangishane, alafu tupige hatua. La pili, niliona kama kweli tunahitaji, maana wakati mwingine sisi tunaotaka mpira na siasa tunasajili sisi alafu tunamleta kocha, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nilianza na kocha ili tumpe majukumu asajili yeye anapotaka, alafu sisi tumuhoji tu performance. Kwa hiyo tulimpa uhuru huo, unataka wachezaji gani? Wapo, mimi nawajua, lakini na yeye mwenyewe sikuwahi kumsumbua wala kumletea mchezaji hata mmoja, hata useme hapo.
Sawa sawa.
Amemaliza ile kazi na anaendelea kuimaliza. Sisi tunaamini kwamba sasa Pamba iko mikono salama chini ya jiji la Mwanza. Tutakuwa na uhakika wa kile tulichokubaliana kama motisha, bonus au kitu chochote kile bila wasiwasi. Lakini sasa Pamba kuwa katika mikono ya serikali na jiji la Mwanza, tunakaribisha wadau wote watakaofanya kazi na timu ya Pamba. Makampuni yoyote yale yanayoona yanaweza kawekeza katika timu ya Pamba katika mambo yoyote, katika kitengo chochote, iwe usafiri, iwe jezi, iwe kitu chochote. Sasa timu iko mahali safi pazuri. Sasa jitihada hizi tulizozifanya, maana yake hatujaribu. Hii ni kupiga ki mwakani ligi kuu, mwakani ligi kuu, msiniangushe. Hapa ni kazi, na wewe asikuletee mtu story yoyote kwamba bana kuna mafadha kwenye mpira, anakabia macho bwana shamba, yeye anakagua tu, anamwambia niletee mguuni. Tunaitaka mabwana shamba. Kwa hiyo wapo hao, kuna watu yani yeye wenzake wakati wanazunguka raundi 10 yeye bado anavaa viatu. Wakishamaliza unaanza ile sasa, ingieni, yeye ndo anakamilisha pale, anafanya ana stretch sasa, ndo akina Haruna Moshi hao mafadha hao, akiingia anafanya vizuri, lakini sisi tunataka hapa upambanaji, fighting spirit iwe kubwa. Mmevaa jezi ya Pamba, mmevaa, wana Mwanza wote wanaangalia nyinyi. Katika ligi ngumu ni ligi daraja la kwanza.
Sawa sawa.
Yaani tunataka tukusanye pointi zetu sisi, tutangaze kupanda ligi kuu mapema. Hatutaki kupigisha shoti, maana kuna upigishaji. Pambane. Nataka niwahakikishie, mkicheza mikoa yote ya jirani nitakuwa mimi na nyie huko, ili kuwaonyesha seriousness kwamba tunataka. Mwanza imebarikiwa, ina vipaji, lakini ni mkoa ambao una viwanja vizuri viwili, Nyamagana na Kirumba, lakini sasa hivi havitumiki, havitumiki. Pambaneni. Tegeti. Nangaza wamenisumbua hawa.
Mwanangu sana huyu. Haya, mtaona maana yake nyinyi mtahesabiana, lakini na viongozi na wenyewe watapata kidogo. Haya basi, haina shida.
Dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanamwanza wanaenda kupata burudani ambao wameikosa kwa muda mrefu. Timu ya Pamba kiuhalisia ni moja ya timu ambayo ina mashabiki wa asili. Kila mtu ukimgusa hapa ni mwanapamba. Na sisi tukasema kama moja ya sehemu kubwa ya kuunda Pamba hii, sisi kama halmashauri ya Mwanza hii jambo tuliridhia na tukasema kwamba kila baraka ambayo inatoka kwetu tuko tayari kwa ajili ya kusimamia. Tunatambua kabisa dhamira yako ni nzuri, lakini sisi kama viongozi ambao tumekasimishwa kusimamia timu ya Pamba, tukuhakikishie tu kwamba dhamira yetu kubwa kabisa na madhubuti ni kuiona Pamba inafika ligi kuu na wanamwanza wanaenda kupata burudani iliyoko pale. Nashukuru sana leo umekuja, umeanza, vijana wanasema umeanza na maokoto. Najua yupo na mwenyekiti wetu naye najua kuna namna ambayo atatubariki tena kwa ajili ya timu yetu ya Pamba.
Mkuu wetu wa mkoa shaongea, sina haja ya kurudia maneno. Wachezaji mtakao kuwa na sisi kwenye ligi hii ya timu hii, ondoweni mashaka. Mimi kama administrator wa mpira wa mkoa sina mashaka kwenye eneo langu. Tumeshapata wakubwa wa kutusaidia kiuchumi, tumeshapata mlezi wa uhakika, kazi itabaki ni kwenu. Mimi naamini nyinyi wachezaji huwa mnahitaji nini? Mnahitaji vitu vichache sana. Cha kwanza, mnahitaji mazingira mazuri tu ya kufanyia kazi yenu. Cha pili, mnahitaji motivation ndogo tu. Hamhitaji mambo mengi, lakini watu wao wanawakosea. Sisi hatutakosea, hatuwezi kukosea tena. Tutakuwa na nyie Bennett, hatutalala, tutasafiri. Mimi kwa kusafiri ndio huwa sichoki. Mimi awe mkuu wa mkoa, awe meya, mtajiri wenu, mimi tutakuwa pamoja popote muwapo na mimi. Nisipokuwepo mimi, viongozi wangu, wasaidizi wangu watakuwa na nyinyi. Na mimi leo basi mkuu wa mkoa kwa kuonyesha kwamba anawapenda amewapa vocha, na mimi namsupport kwa vocha ile ile kama mkoa milioni 1. Kwa hiyo mna vocha ya milioni 2 asubuhi hii. Unaona? Hapa hatulembi ndugu zangu, njoni mfanye kazi. Mmewapata watu wanaojua kufanya nao kazi. Asante mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Wachezaji kwanza tunashukuru kwa hizi vocha, manake ndio wanatuwazia sana, lakini wanatakiwa wajue kuwa sasa hivi malengo ya timu ni kupanda. Tunashukuru kuna mwalimu mzuri ameshatuelezea nini anataka na wana Mwanza wanataka nini. Kwa hiyo na sisi tutapambana. Naona safari hii ndio safari yetu ya kupanda. Msimu uliopita imebaki kidogo tupande na timu ilikuwa kidogo haiko sawa, lakini ibaki kidogo kupanda. Kwa hiyo sasa hivi timu iko kidogo sawa, mimi nafikiri tutapanda mapema. Tunahitaji muendelee kuwa hivi karibu. Mlezi, tunajua mkuu wa mkoa mtu wa mpira, hamna shaka. Nafikiri Mungu atatusaidia. Pamoja na wote tumuombe Mungu atatusaidia. Mzidi kuwa bega kwa bega kweli kama mnavyosema, unajua mlezi, wachezaji wanapenda sana kuwa karibu na viongozi. Hata kuja kutembelea tu inatupa support. Kwa hiyo tunaomba mtuombee. Nafikiri safari hii ni safari yetu, tutapanda. Tunahakikishia.